Kijiji cha Malimbani, mtaa wa nini, kijiji cha Malimbani, kitongoji cha Mkalangama. Nashukuru sana kwa kupata kisima. Nilikuwa na umbali wa kisima kutoka hapa mpaka Mbugani. Mbugani najua. Kwa hiyo hapa ninashukuru sana kwa kupata kisima hiki. Ninawapa shukurani walionitengezea kisima hiki. Watu gani wa nani?
Taasisi ya WIPAS.
Wa IPAS, Taasisi wa IPAS.
Taasisi ya WIPAS.
Taasisi wa IPAS. Kwa hiyo naomba shukurani zao, nashukuru kwa Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie na awape na wao kiasi cha kupata sana. Kisima hiki sikutengezewa peke yangu, majirani tunakunywa, ndugu wanaopita wanakunywa, majirani nani wapita njia wanakunywa, wanakoga, wanatawaza kwenda kuswali. Nashukuru sana kwa upendeleo huu niliopata, nashukuru na Mwenyezi Mungu azidishie na Mwenyezi Mungu awape tupate kisima mpaka majumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bado nashukuru tumepata msaada wa kisima hiki kutoka kwa ndugu zetu taasisi ya WIPAS. Maji tumepata safi, tunatumia hapa msikitini na jamii kwa ujumla iliyotuzunguka. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa dhati. Allah awalipe kila la kheri inshallah. Na huduma imesitisha kidogo sasa hivi kutokana na umeme haujafika katika maeneo yetu, tunatumia janareta na janareta letu ambalo tunatumia kwa sasa hivi nalo limeleta shoti. Kwa hiyo kwa siku mbili hizi hapa bado hatujapandisha maji juu ya tanki, lakini inshallah baada ya siku chache au kesho inshallah aljuma, basi huduma itaendelea inshallah. Kwa hiyo msione kuwa labda maji hayatoki mkasema kuwa labda huduma haifanyi kazi. Huduma inafanya kazi safi kabisa, tumeridhika na Waislamu wamefurahia hilo inshallah. Kwa hiyo tuna shukrani zetu kwa dhati, alhamdulillah, Allah akulipeni. Sisi hapa tumepata huduma hiyo na wengine wapo huko vile vile wanahitaji huduma hiyo inshallah. Kwa hiyo kwa hili sisi tunashukuru na napeleka shukrani zangu kwenu kwa ujumla, naona kwa waumini wote wa msikiti na wakazi wa maeneo haya. Pindi yanapokuwa yanatoka maji hapa, basi wote wananufaika na maji safi. Mimi mwenyewe maji ya kunywa nakujaga kuchukua hapa inshallah. Kwa hiyo kwa hayo mafupi, naam.
Kabla
Hapa maji tuna kisima chetu hiki hapa ambacho kina maji ambazo si salama. Baada ya hapo vile vile tumepata huduma hii hapa ya kisima. Nayo kipindi kama hiki cha katikati cha kiangazi maji yanakata. Kwa hiyo kwa ujumla kuna kipindi tunafika maji mule yanaisha na umo maji yanaisha. Kwa hiyo tupapata hiki kisima alhamdulillah. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo alhamdulillah, Allah akulipeni kwa hiyo.
hadana lihadha wa kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sadaqa Allahu alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake, fadhila yake, msaada wake, huruma yake kuweza kutupa taufiki kuweza kufanya kazi hiyo, na tumeweza kujenga, na tunamshukuru mfadhili huyo aliyotusaidia marehemu Gulam Jan Mohamed, yeye pia amesaidia na wengine pia. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Pia nachoomba kwa waumini, kisima itunzwe, iangaliwe vizuri sana. Na kwa wafadhili wakija wakiona kisima au mradi wamesaidia na haifanyi kazi, pale inaleta dosari kwa sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo tunaombeni sana, na nimefurahi sana sana kuona maji yanatumika msikitini na waumini wote wanafaidika, na kisima inaonekana maji safi na haijakatika na maji mengi. Basi hayo yote ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru nyinyi kupokea msaada hii kwetu inshallah. Kwanza na pia tunawashukuru ofisi ya RUWASA hapa Mafia kutupa mwongozo na kutupa maarifa na kutuongoza kuja kuweka kisima hii katika eneo hii. Walitueleza kuna tatizo kubwa ya maji sehemu hii. Sasa ofisi ya RUWASA tumeshirikiana nao na kujenga kisima hii inshallah. Hadha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Clement Lioto, meneja wa RUWASA wilaya ya Mafia.
Tunaendelea kuwashukuru wafadhili wanaotusaidia katika huduma ya maji, lakini kwa kipekee tunawashukuru hawa shirika la WIPAS, shirika la kidini ya Kiislamu, ambao waliona umuhimu wa kupita katika ofisi za RUWASA wilaya Mafia ili waweze kupata miongozo kwa ajili ya usaidizi wa kutoa huduma ya maji katika wilaya ya Mafia. Hivyo tumewaelekeza katika maeneo ambayo tunaona kabisa sisi kama RUWASA bado nguvu zetu haziwezi kufika. Kwa hiyo katika ile hatua za awali kwa kuhakikisha watu wanapata huduma za maji, basi tumewaelekeza na wamefuata maelekezo yote ya maji, wanafuata miongozo yote ya uchimbaji wa visima, kuyapima maji, ikiwepo kwenye maeneo ya taasisi kama hivi misikitini, shule na hospitali, zahanati, basi na maeneo ya pembezoni ya vitongoji ambavyo viko pembezoni mbali na miundombinu yetu ya huduma ya maji. Wameendelea kufanya vizuri mpaka sasa wamechimba visima 29, vinne vikiwa vya mfumo huu wa pampu ya umeme na tenki, na vilivyosalia 25 ni vya pampu za mkono, na vyote vinafanya kazi vizuri inshallah.
Kabisa kupata huduma ya kisima msikitini hapa, lakini kwa ni tabu kubwa ya habari za maji. Maji sisi tulikuwa tunakwenda kuteka karibu ya nusu saa mzima tupate maji, lakini sasa tunavishukuru visima hivi vya wafadhili hivi. Sasa kule tunakoteka kwa mara miaka kama mara hivi, basi kwa hivi sasa hivi hata sitatizo tena. Tuna visima vimetuzunguka, kila msikiti kuna kisima, mara kuna mabomba, kuna nini. Sasa tatizo lililokuwa kubwa hapa ilikuwa kila ikifika wakati wa matirai, basi visima vyote vinakauka. Vyote vinakauka, basi imekuwa lakini sasa tumepa hivi tulivyovipata sasa hivi visima hata hamna kukauka na wala hakuna usumbufu mkubwa. Hata mtoto mdogo kama wa kunyonya ukimtuma anakuja mara moja tu, anaondoka pale saa, anarudi shuleni saa 12 anakuja kuteka maji, anakwenda kuoga huko. Lakini sasa wakati huo uliopita ulikuwa hata wakifika saa 12 maji hayo hayo tutumie kuoga, tutumie kunywa, tutumie pengine huenda asubuhi akiamka yeye anavalia uniform zake safari. Hana hata. Lakini sasa hivi tunashukuru kabisa. Vijana saa 12 wanarudi shuleni, wanakwenda wanakuja kisimani, wanateka maji, wanafua nguo zao. Au saa 6 akirudi siku ya Jumatano ile wanafua nguo zao, wakishafua wakisha wanaanika bila tatizo. Lakini sasa ilikuwa kama hukumpeleka hata hawezi kufua nguo, bau umtekee maji umpe ndio afue maji. Sasa kwa hiyo mpaka sasa hivi na tunashukuru kabisa kupata wafadhili kututengenezea.